Zaidi ya wanafunzi milioni 1.2 waliofanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana wanatarajiwa kujiunga na shule za sekondari.
Ikiwa kwa majina yangu naitwa
Ijapokuwa hali ngumu ya maisha inazidi kushuhudiwa, wazazi wanahitajika kuwatayarisha watoto wao kuhakikisha wanajiunga na kidato cha kwanza.
Mimi ni guardian, nimeleta mwanafunzi, lakini changamoto ni wanafunzi wengi sana wameleta school fees nusu, ambao kwa supposed lipe 7,000. Lakini nashukuru mimi niliposimamia kama mama mtaa, nikamwambia sasa maisha magumu, hawa watoto mkiwarudisha nyumbani itakuwa mbaya kwa wazazi. Wazazi wengine watoto wengine ni orphans. Kama sasa mimi ni guardian nasimamia tu, huyu mtoto mwenyewe pia ni orphan. Sasa hatuelewe kitu, tunawaomba tuelewane, walimu watuelewe, na sisi wazazi tutang'ang'ana.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewaagiza walimu wakuu wa shule za sekondari kutomwacha mtoto yeyote atakayejitokeza kujiunga na kidato cha kwanza kwa kukosa karo.
For uniform, we did make it very clear that the students, the parents are informed the kind of uniform that they should be able to buy, and where a parent is not able to buy uniform immediately, they are given time so that a child or a student can be able to come with the uniform that they used to put on in primary and use it for the time being while parents are making arrangements for procuring the same.
Waziri Machogu akisema tayari serikali imetoa pesa za masomo ya wanafunzi wa shule za sekondari.
We also did send money to all our primary schools, capitation money, which per pupil is 1,420, and the money that we were able to send to all our primary schools last week is almost 4 billion Kenya shillings. The only amount which we are to send once we get the necessary information that we require of those that have been able to register in junior secondary school is for junior secondary school.
Haya yakitokea, usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika kaunti ya Mombasa unatarajiwa kufika asilimia 78 kufikia Ijumaa wiki hii.
We are admitting Form 1s today. So far we have admitted about 150 and they are still coming. We are supposed to admit 288 girls.
Pesa tunaitisha ile tu ya chakula na tuna understand wazazi wetu ni wanyonge.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Mombasa Peter Magiri, mchakato huo ulianza vizuri katika kaunti hiyo na kiwango kikubwa kinachotarajiwa ni kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi kupata udhamini kutoka kwa taasisi na mashirika mbalimbali ya kifedha.
I'm hoping that by next Friday, by Friday, we should be in this almost 70%. Na wamepewa kuripoti mpaka 13th. And well, sitaki kusema lakini unajua Wakenya wengi wanafanya mambo the last minute. So we have every reason to believe that our form ones are going to report.
Takriban wanafunzi 12,000 walifanya mtihani wa kitaifa wa KCPE katika kaunti ya Mombasa.
Joining our public schools, and this is what we are welcoming. The government. Mumeanza.
Caro Christopher, Undugu TV.